Nani si Keni si yo Keni si upo ule.
Hiyo Ken, yeah.
Wanapigiwa simu na Joy Boy.
Ni umekopi kwa Lizer.
Alipiga mtoto ana miaka kama 12.
Leo tupo kwa Mnyamwezi wa kuitwa Trone. Ametengeza hit song moja ambayo ni kubwa kinoma noma ya Zuchu inaitwa Sukari. Tutapiga story nyingi kumjua vizuri na lifestyle yake kwa ujumla na vitu kaa hizo. Bana Trone tupo naye, inakuaje mzee?
Shwari vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama
Michongo inaenda.
Mungu anasaidia.
Natamani kwanza tuanze kwa sababu tukimzungumzia Trone lazima kwanza tumzungumzie S2Kizzy ambaye ndo mshikaji ambaye amekutambulisha kwenye industry na watu wengi wamekujua. Ilikuwaje, ulikutana vipi na S2Kizzy mpaka akakuamini mpaka mkaanza kufanya kazi na vitu kama hizo?
Ujue mtu yoyote ambaye unaanza kupambana, unaangalia sehemu ambayo unaona inaweza ikakufikisha sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi niliamini katika Stukizi anaweza kanishika mkono na kunivusha. So juhudi zangu tu na ufanyaji kazi wangu wa kazi ulikuwa mzuri, na alivyoona akaona sio mbaya. Kwa hiyo ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ilikuwa tu ni kuiga mfano ambao yeye amefanya vitu vingi na nikaa nafuatisha vile. So alipitia nilimfurahisha vitu vingi mpaka kunishika mkono. Kwa hiyo nisingemfurahisha sana kama angekuwa na mimi. Kwa hiyo shout sana kwa bro, kitu kikubwa.
Vitu gani hasa ambavyo unajifunza kutoka kwake kama role model, unamwangalia, upo naye kila siku?
Lifestyle yake pia, ufanyaji kazi wake. Naweza nikasema pia ni mtu fulani ambaye yani ana roho ambayo si yani huwezi kutegemea. Ujue ni mtu ambaye anashika watu wengi, anashika madogo madogo, anawasaidia watu wengi. Kwa hiyo mimi kuna vitu vingi naiga sana kupitia kwake. Lifestyle, vitu vingi, anajitahidi kubunifu, yani ana vitu vingi, havielezeki kifupi.
Okay, na tamani pia kufahamu Ayo Trone, hiyo ndo sign yako, mtu akisikia tu anajua ni Trone. Ni umekopi kwa Lizer, na kama umekopi kwa Lizer kwa sababu anaitwa Ayo Lizer, why pia
Sasa sijaelewa Lizer unamkopi vipi? Kwa sababu yule Lizer Mitroni.
ile Ayo Tron?
Hiyo tu ni kama tu vibe tu yani inakuwa ni kama tu kiunganishi. Ungesema at least nimesema labda kuna elo labda nini kidogo ningesema kweli. Si hiyo ni vibe tu ilikuwepo, na nadhani kipindi natafuta tagi mimi nilitafuta kivyangu, nilikuwa na alipiga mtoto ana miaka kama 12. Kwa hiyo nilimwambia fanya freestyle kitu ambacho utakipenda wewe, alafu utaje tuchague. Kwa hiyo yeye mtoto anafanya vile, alifanya yeye kwa mapenzi yake yani mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikaona sio tabu. Sasa kama imefanana ni kwa sababu tu mwanzo tu tuna sound pamoja vile, lakini mbele ni tofauti. Tofauti sana.
Lizer aliwahi kusema kwamba hao wote wanaojiita Ayo Ayo wametokana na yeye kuanzisha. Hiyo wewe kwako unaizungumziaje?
Sio kweli. Hiyo sio kweli. Kwanza hiyo Trone mimi karibu niivunje hiyo eyo, kwa sababu mimi Trone tayari ishafahamika, alafu naweza nikatumia tu Trone na ikaenda. Hiyo eyo tu ni kama yani sisemaje, ni kivutio tu ambacho mtu anataka kukiweka. Umeona kuna kina nani, si nani yule mtu mwingine yule. Nani si Keni, si yo Keni, si upo ule.
Ayo Ken, yeah.
Kuna nani? Yaani ni kawaida tu.
Ila Lizer mpo naye fresh, mnapiga story.
Ni brother yangu fresh yani, ni mtu ambaye tuna share idea na tuna yani kawaida, na hata jana nilikuwa naye na hapa yenyewe tu niko naongea naye. Ni mtu ambaye tunafanya naye project so fresh. Ama lolote lile.
Bana, chemistry imekuwa kubwa kati yako wewe na Zuchu. Mmefanikiwa pia kupika ngoma ambayo imekuwa ni kubwa, imetengeza record. Kwanza natamani kufahamu siku ya kwanza ilikuwaje, mlikutana na Zuchu hapo, alafu utuelezee pia session wakati mnatengeneza Sukari na vitu kama hivyo.
Kukutana na Zuchu of course kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu pia alikuwa msanii wa ndoto yangu kufanya naye. Na kitu kingine ningependa kusema kwamba nyimbo ambayo nimeenda kufanya na Zuchu ni nyimbo ambayo tukutegemea kama inaweza kufanya vizuri ikawa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kipindi nakumbuka ananipa idea, aliniambia na nyimbo inaitwa Sukari nataka kuifanya. Kwa hiyo kaa chini, tulia, create beat tuweze kutisha. Kwa hiyo mimi nimepiga beat, tukakaa studio tukaanza ku create. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni nyimbo ambayo alikuwa na ndoto nayo, pia mwenyewe nilikuwa nishai feel ile nyimbo, ideas na nini, kila kitu from the scratch nimepiga. Tumekuja kumaliza, kila mtu kaipenda nyimbo. Nadhani ilikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mpaka nyimbo imefanya vizuri, imefikisha viewers milioni 100.
Na ukiangalia ni nyimbo ambayo mpaka leo views zinaendelea kupanda. Kwa hiyo imenijengea mimi vitu vingi, imenipa connection nyingi, imenifanya inipe ukubwa zaidi, na sio kitu kidogo. Kwa ukiona mtu amefanya nyimbo kubwa zaidi ya milioni 100 hapa Afrika haina featured, ni swala la kumheshimu kabisa.
Pengine imekufungulia milango gani hasa baada ya kutoka na kufanya vizuri pia? Na Zuchu alikupigia simu that day, ndo hiyo sasa milioni 100 tumefikisha, na mlizungumza nini?
Sio kwanza kipindi cha milioni 100, hiyo siku tu nyimbo imetoka ilikuwa inaenda kupiga milioni 1 kwa siku. Yaani nyimbo imetoka ilikuwa nakumbuka kama saa 5 hivi, lakini mpaka jioni nyimbo inakaribia milioni 1. Kwa akaa kama yani ni surprise, hajaitokea kitu kwake. Kwa hiyo akanipigia simu akakaa, mimi siamini ndugu yangu, wewe umeona viewers huko? Na mimi nikakaa nyimbo inaondoka, unajua. Kwa hiyo nikipenda kusema kwamba ni nyimbo ambayo imemsurprise kila mtu, sio sisi tu, hata ofisini kule, mabosi zake, watu wote wame appreciate sana. So ile imetupa si nguvu ya kuendelea kupambana zaidi na tunaweza tukafika mbali zaidi. Kwa mpaka kama tumeweza kufikisha hizi viewers nyingi, basi tunaweza kufika hata bilioni kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Milango gani ambayo hasa imekufungulia pengine na wasanii labda wamekutafuta mpaka wakasema paka huyu amenitafuta kwa sababu ya hii ngoma?
Of course nimepata kuaminika watu wengi. Unajua kwa producer watu wanakuwa wanataka kujua kwamba wewe producer umefanya kitu gani. Kwa hiyo imenifungulia milango mingi kutokana na wasanii wengine wanipiga simu mpaka Nigeria, sijui wapi, kila sehemu. Ujue mimi natokea from street, natokea nyumbani tu kwa alafu umefanya kitu kikubwa kama kile, unapigiwa simu na Joy Boy. Mimi Joy Boy nishapigiwa simu naye sana, naongea naye. Nimefanya naye nyimbo nadhani mnaijua, Nobody, Msoro mwanangu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unavyokuwa nafanya juhudi na kufanya vitu vikubwa ndio unavyozidi kuwa inspire watu. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba ni vitu vingi haziwezi kuelezeka, connection nyingi sana zimetokea.